Karibu mtazamaji wa Lumen TV katika kipindi cha Mila na Desturi. Je, umewahi kusikia kabila la Waha? Karibu leo tuungane pamoja mwanzo mpaka mwisho. Tuko na mzee wetu atatuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na kabila hili. Karibu sana baba.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Dominic Rubondo, ni mzaliwa wa wilaya ya Kakonko, tarafa ya Nyaronga, kijiji cha Nyabibuye, na kwa sasa naishi Arusha, na nilikuja hapa mwaka 1988 kwa ajili ya kazi ambayo niliweza kuitwa kuja kuifanya, maana nilipata wito kutoka kwa Mungu, basi nikaja kuwa msimamizi wa huduma ya kaseti, msimamizi msaidizi wa huduma ya kaseti, na baadaye nikaingia katika kutangaza baadhi ya vipindi. Kipindi kimoja kinaitwa Biblia Inajibu, baadaye kipindi kingine kilikuwa kinaitwa Tumeonana, lakini kwa sasa ninashughulika tu na kipindi cha Biblia Inajibu pamoja na kingine kinaitwa Sayari na kingine kinaitwa Ijue Kweli. Kwa hiyo nina vipindi vitatu vya mbashara, na ingawa nimestaafu kiajira, lakini bado natumika kwa sababu hii ni kazi ya Mungu na haifikii mwisho mpaka mtu labda ameishiwa nguvu kabisa au amelala. Na nina mke mmoja na watoto 6, wajukuu 11.
Hongera sana.
Kwa hiyo Mungu amenibariki kwa kweli. Mimi nimezaliwa kaskazini ya mkoa wa Kigoma, sio kule ziwani, ziwa Tanganyika. Walio wengi sehemu ambapo nimezaliwa hawajaliona ziwa kwa macho yao, lakini mimi kwa sababu ya Injili niliweza kufika na kuliona ziwa Tanganyika, na si mara moja. Hata ile eneo la Ujiji ambalo nasikika yule mvumbuzi Livingstone alipofika pale, nilifika na kujionea kwa macho yangu, ingawa nimezaliwa mbali sana na mji wa Kigoma kwa sababu ni karibu maana ni kijiji cha Nyabibuye ambapo kabisa ni mpakani mwa Biharamulo, wilaya ya Biharamulo, wilaya ya Ngara, na upande wa magharibi ni Burundi.
Ni kijijini huko wanasema.
Kwa hiyo nimetoka huko magharibi ya Tanzania karibu mwishoni kabisa, lakini sasa niko kaskazini.
Hongera sana kwa kazi hiyo mzee wetu.
Asante, asante sana.
Na umetoka umezaliwa, ni umekaa kwa muda gani mkoa wa Kigoma?
Mkoa wa Kigoma nilizaliwa mwaka 1950 na nikaja huku kaskazini mwaka 1988. Kwa hiyo nilikuwa na miaka 28 hivi ndipo nilipoacha mkoa wa Kigoma.
Kwa hiyo tunasema tamaduni za Kiha utakuwa unazifahamu vizuri.
Kwa kweli umri ule nilikuwa ni mtu mzima, niseme hivyo, sio kijana sana, kwa sababu miaka 28 tayari nilikuwa na watoto watano ambao niliweza kuzaa wakati ule. Na alafu nimesoma pale pale shule ya msingi, na baada ya kumaliza shule ya msingi basi nikaingia katika kumtumikia Mungu na nikasoma shule ya Biblia. Kwa hiyo mazingira ya tarafa ile ya Kakonko, wakati ule ilikuwa inaitwa tarafa ya Kakonko, leo hii ni wilaya. Kwa hiyo mazingira yale yote nayafahamu, wilaya ya Biharamulo pia maeneo yale nafahamu. Kwa hiyo ninajua kwamba ni mambo mengi, ingawa sasa Kasulu, Kibondo na Kigoma kwenyewe kule ilikuwa ni mbali, na pia utamaduni wa kule ilikuwa ni vigumu kujua, lakini kwa sehemu ile ambayo nimezaliwa na kukulia ninaweza kujua.
Sawa.
Ndio.
Bila kupoteza muda kabisa, wanasema Kigoma, Kigoma mwisho wa reli, wanasema hivyo.
Ndio, ndio.
Lakini pia ikumbukwe kwamba Kiha ni kati ya lugha ambazo ziko katika lugha za Kibantu. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kaongea na vitu vingine pengine unaweza ukaelewa zaidi. Sasa twende mzee wetu kwenye historia ya Kiha. Mtu akisema Kiha, historia yake ni nini?
Asante kwa swali zuri. Kiha ni lugha ya Waha, na Waha limetokana na wageni walipoingia katika ile sehemu ya Kigoma. Na kwanza nieleze Ujiji au Kigoma imepatikanaje. Kuna watu wawili, mmoja aliitwa Kajiji na huyu alikuwa ni mchoyo, sio mkarimu.
Kagoma yeye alikuwa ni mkarimu na alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mkulima, kwa hiyo chakula kilikuwepo, hakuwa na shida. Sasa huyu Kagoma akawa na familia, baadaye akawa na kijiji chake, na huyu Kajiji naye akawa na familia, akawa na eneo lake. Sasa Kajiji ndilo jina likapatikana Ujiji kutokana na huyu ndugu. Alafu Kigoma imetokana na huyu Kagoma ambaye yeye alikuwa mkarimu na alikuwa anakaribisha wageni, wanajisikia vizuri, wanakula, wanakunywa, wanalala. Basi kwa hiyo sasa tunapata majina hayo yanavuma sana katika Kigoma, Ujiji na Kigoma.
Mawili. Ujiji, Kigoma.
Na sasa Ujiji ni eneo zuri ambapo hawa Wakongomani wanapokuja na mitumbwi yao wanakuja hapo Tanganyika au wanakuja Kigoma pale, basi wanafikia pale Ujiji. Na sasa inaonekana Ujiji kabla, kwa mfano ukitoka Kibondo unafika kwanza eneo la Kigoma, baadaye ndio unakwenda kama unaenda mashariki hivi unafika Ujiji. Kwa hiyo hapo tunaona kuna umbali kidogo, sio kwamba ni mji mmoja lakini umetenganishwa kwa maeneo mawili, na ndivyo tunaona hayo majina yalipatikana. Sasa Waha walipatikana namna gani? Walikuwepo, na sasa wageni walipokuja wakauliza kwamba ninyi ni nani? Wanasema sisi ni wa hapa hapa. Sasa wakitumia lugha yao ya Turabaha, maana yake ni wa hapa hapa. Sasa ikawa na maana kwamba ni wa pale pale, hawakutoka kwingine. Lakini kuna tafsiri kama mbili tatu. Ya pili ni kwa sababu mtawala anapokuwa anatawala anakuwa na watu wengi pale. Sasa mgeni akija akakuta pale ikulu kwa mtawala kuna watu wamejazana, anauliza hawa ni kina nani? Anaambiwa ni wa hapa hapa. Sasa jina la Waha likapatikana kwa njia ya kusema Turabaha, maana yake ni wa hapa hapa. Kwa hiyo tunaona lugha hiyo ni ya Kiha kutokana na Waha. Ni kama vile Wasukuma. Msukuma anaitwa Msukuma lakini lugha yake ni ya Kisukuma. Unaona, kwa hiyo lugha inaendana na kabila. Kwa mfano hata hapa kaskazini tuna watu wanaitwa Wachaga, alafu lugha yao ni ya Kichaga, ingawa sasa nayo ina tofauti. Hata kwa Kigoma ni tofauti, wote ni Waha lakini kuna Wahambwe, kuna Wagoma, kuna Wabembe, kuna Washingo, kuna Wanyaheru, kuna Wayungu. Sasa Wayungu ni wale wanaoishi Kakonko, wilaya hii ya Kakonko na Kasanda.
Lakini haya makabila yanakuwa ni tofauti, sio kabila moja la Waha.
Ni jumla wote ni Waha, lakini sasa wanagawanyika kulingana na mazingira yao.
Wamegawanyika.
Maana yake kwa mfano wale wa Kigoma kule kule eneo la ziwa Tanganyika ndio kuna Wajiji, kuna Wagoma, kuna Wabembe, kuna Washingo. Sasa ukija Kasulu kuna Wanyaheru, kuna Waheru juu, kuna Waheru chini. Wote hao ni Waha. Ukija Kibondo wanaitwa Wahambwe. Ukija Kakonko wanaitwa Wayungu. Na alafu tena kuna koo zaidi ya 40. Sasa unakuta kwamba hizo koo ni nyingi, siwezi kutaja moja moja, chache tu. Labda kuna wanaoitwa Wariame, wanaoitwa Wasindi, wanaoitwa Wayango, wanaoitwa Warazi. Hizo zote ni koo, ziko zaidi ya 40 ndani ya hao Waha.
Waha wote hawa tofauti zao zote za majina uliotaja ni kwamba wakiongea wanasikilizana.
Wanaweza kutofautiana lafudhi. Kwa mfano mtu wa hii Buyungu, Kakonko, Kasanda, wakiongea wanaweza kutofautiana na watu wa Kibondo, Muhambwe. Kwa sababu kuna hata Kasulu tunatofautiana.
Tofauti yao inakuwa ni ipi?
Tofauti kwa mfano upepo, sisi wa Buyungu tunaita umuyaga, sasa kule wanaita imboge. Sasa unaona hapo tayari tumekwisha kuwa tofauti, ingawa ni kia kile kile, lakini tofauti. Kwa mfano chakula, sisi tunaita ivyokulya, wao wanaita ivilibwa. Sasa kwetu ivilibwa maana yake ni muhogo. Sasa unaona bado tunatofautiana, ingawa lugha ni ile ile ya Kiha, lakini kulingana na eneo watu wanaloishi ndio tofauti. Kwa hiyo mimi ni Muyungu, sasa akipatikana Muhambwe hapa tunaweza kuongea, lakini ukasikia kwamba tuna tofauti.
Akiongea mtu wa Kigoma tena yeye anataka kufanana kidogo na Muhambwe au Munyaheru, mtu wa Kasulu, lakini wote ni wa mkoa mmoja wa Kigoma.
Mnasikilizana. Wote ni Waha.
Tunaweza kusikilizana, lakini unakuta sasa ni vigumu.
Wote ni wa mwisho wa leli.
Kwa mfano sasa kama akisema imboge, yani upepo, mimi nikasema umuyaga, bado kuna mwingine atakashindwa kuelewa, lakini kwangu mimi najua ameongea nini.
Mtazamaji wa Lumen TV, tumetoka kuangalia historia ya Waha. Sasa twende sambamba kabisa tukatazame koo za Waha. Je, koo hizi zikoje na utamaduni wao ukoje? Karibu sana mzee wetu.
Na sasa hizi koo zinaendana na maeneo. Kwa mfano kule Kigoma kwenyewe Ujiji na pale Kigoma kuna koo zake. Ukija Kasulu kuna koo zake. Ukija Kibondo kuna koo zake. Ukija hapa sasa Buyungu ambayo ni Kakonko kuna koo zake, ingawa zinaweza kuingiliana. Kwa mfano kuna hao Wabembe, lakini Wabembe sasa wako kule Kigoma, Wasindi, Wayango, wa Awiriri au Wiriri na Waryame, yani Waryame ni ukoo nyingine. Hawa sasa ndio wako Buyungu na Kakonko vile vile. Kwa hiyo inategemeana hizi koo zinatoka eneo gani. Tukija kwenye chakula pia ni tofauti. Kwa mfano hiyo lowe niliyoeleza ni ugali ambao unatumika na wale wa Kigoma, lakini mtu wa Buyungu Kakonko hajui lowe, na mtu wa Kibondo vile vile lowe hajui. Halafu pia mawese, mafuta ya mawese yanapatikana kule Kigoma, maeneo ya hiyo Ujiji, Mwandiga.
Kigoma.
Kasulu hakuna, na Kibondo yanapatikana kwa kuletwa kutoka Kigoma kuuza Kibondo na Kakonko. Mpaka kile kijiji cha Nyavie nilichozaliwa miaka ile ya 60 70 yalikuwa yanaletwa kuuzwa. Sasa kutokana na bei kuwa kubwa na nini, leo tena watu hawayapendi kuyatumia wale wa Kakonko.
Kabla hatujaingia ndani huko zaidi kwenye vyakula, tuangalie kwanza lugha yenu. Kwa mfano mimi hapa ni kabila jingine, nakuja kwa Waha, salamu zenu zikoje angalau mtazamaji apate kionjo kidogo cha lugha zenu?
Lugha ya Kiha ni rahisi kwa sababu ni ya Kibantu. Asubuhi watu wanasalimiana mwakee mwakee, yani anavyotangulia kusalimia ndivyo na wewe unajibu vile vile, mwakeye mwakeye.
Unarudisha.
Na kama ni saa za jioni, mwiliwe mwiliwe, murakomeye turakomeye. Maana yake ile ni habari ya asubuhi, mwakeye ni habari ya asubuhi, mwiliwe ni habari ya jioni. Alafu ile murakomeye hamjambo, yani mko murakomeye turakomeye.
Mrakome. Mrakome watazamaji.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ndio salamu, ni rahisi tu.
Sasa ikiwa kwa mfano kama mimi hapa ni mdogo namsalimia mkubwa na kusalimia mzee Dominiko, inabidi nikusalimie vile vile salamu ya asubuhi.
Ni hivyo hivyo, haitofautishi kama makabila mengine. Ila sasa ninakumbuka ndugu mmoja alikuwa anafika hapa kaskazini, yeye anatoka Kigoma. Kwanza ananisalimia kwa Kiha, baadaye anaweka shikamoo. Na huyu ni mtu mkubwa, ni sio kijana. Sasa kulingana na umri wangu basi ananisalimia hivyo. Kwanza ni salamu ya Kiha, alafu ndiye anaweka Kiswahili.
Anakuja kwenye Kiswahili, anakumbushia kinyumbani nyumbani.
Ndio. Kwa hiyo anakumbushia kinyumbani, kwa sababu ile salamu ya nyumbani haitofautishi, awe mtoto awe mzee awe kijana, ni moja tu. Ila sasa nilipofika huku kaskazini nikakuta lugha ya Kimasai ilinichanganya, kwa sababu mtoto ana salamu yake, mzee ana salamu yake, mzazi ana salamu yake, bibi ana salamu yake. Nikasema hii lugha ni ngumu, siwezi, kwa sababu nikikosea tu naweza nikapigwa au nikatozwa faini. Kwa hiyo nikasema hii lugha ni ngumu, niache. Lakini kwa sasa nimejaribu kujifunza, kwa sababu nimeelewa na kuwafahamu, kwa sababu huyu naweza kumuona huyu anastahili salamu hii, lakini kwa Kiha ni moja tu.
Ni mwakeye mwakeye, awe mzee awe kijana, mwiliwe mwiliwe, basi murakomeye turakomeye, urakomeye ndakomeye.
Mwiliwe, mrakomeye, mrakome.
Sasa hapo kuna wingi na umoja.
Na umoja.
Ura ni mmoja, mura ni wengi.
Ni mmoja.
Unaona?
Kwa nikiwakuta wengi nawaambia mrakomeye.
Mwakeye kwanza, murakomeye turakomeye.
Mwakeye,
Sasa wao watatumia tu, maana ni wengi. Kama ni mmoja asema ndakomeye kwa sababu ni mmoja.
Mtazamaji, umeweza kuona jinsi ambavyo lugha hii ya Kiha ni rahisi zaidi. Kuna wingi na kuna umoja. Huwezi ukamsalimia mtu kwa wingi wakati yeye yuko mmoja. Unamwambia mlakomeye wakati yuko peke yake. Mzee wetu ameweza kutuelezea hapa kwa undani na kwa uzuri zaidi. Sasa tunataka tufahamu sifa za Waha. Watu wengi wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti kuhusiana na kabila hili kwamba Waha wako hivi, Waha wako vile, lakini mzee wetu atuambia sifa za Waha ni zipi? Mzee wetu karibu.
Asante sana. Sifa za Waha, kuna watu wanasema kwamba Waha ni wabishi. Lakini si kwamba ni wote. Kuna methali nasema kwamba yakiha lakini umuryambwa yalimbwa rumwe, umuryango wose witwa baryambwa. Yani mmoja alikula mbwa, wote wakaitwa wala mbwa. Au ni kama ile methali nasema samaki mmoja akioza wote wameoza. Kwa hiyo wanasema Waha ni wabishi, lakini siamini kwamba ni wote, ni baadhi. Lakini sifa za Waha naweza kusema kwamba ni watu wazuri, ni watu wakarimu na wako wazi kwa mtu yeyote. Ukifika unakaribishwa, na kama kuna chakula, kuna kinywaji, unashiriki bila kuwa na ubaguzi. Kwa hiyo Waha naweza kusema kwamba ni wazuri, lakini pia ni watu wa kufanya kazi, ni watu wa kujituma. Na nakumbuka enzi za wakoloni, kipindi kile wanachukua manamba watu kufanya kazi. Mkoa wa Kigoma ulitumika sana watu kuchukuliwa vijana kwenda manamba kufanya kazi zile za mashamba ya mikonge, mashamba ya pamba, mashamba ya karanga, Morogoro, Tanga. Nakumbuka baba mmoja alikuwa anakuja huku Tanga, alikuwa anavaa suruali nyeupe na shati nyeupe, anapita pale kwetu, namwangalia, huyu yuko vizuri. Kumbe ni kwa sababu alikuwa ni mnyampara, yeye kazi yake alikuwa kusimamia wengine, ndio kazi alikuwa nayo. Kwa hiyo nyeupe, sasa suti sio suti, alikuwa shati nyeupe, suruali nyeupe, kiatu safi basi.
Kwa hiyo ilikuwa napiga suti nyeupe safi.
Kwa hiyo naye alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wanapeleka watu manamba kule. Kwa hiyo mkoa wa Kigoma ni watu wanaojituma, ni watu wenye bidii. Sasa tatizo ambalo tulikuwa nalo miaka ile ni kwamba hatukuwa na zao la kibiashara, zao la pesa. Ni kwamba tu watu walilima kwa ajili ya chakula, lakini mazao ya pesa kama kahawa, pamba hatukuwa nayo. Na kipindi kile cha mkoloni kulipa kodi, vijana walikuwa wanafungwa au wanakamatwa kwa ajili ya kulipa kodi. Ilikuwa shilingi moja tu, lakini ya Mwingereza kuipata ilikuwa kazi ngumu. Lakini marehemu baba yangu na wengine walikuwa wanaenda kulowea Uganda ili wapate kulipa kodi hiyo shilingi moja, kwa sababu hapakuwa na njia nyingine ya kupata fedha. Walikuwa wanabadilishana tu vyakula na mifugo, mbuzi, ng'ombe na mazao ya chakula. Basi kupata fedha ilikuwa vigumu, lakini baada ya uhuru mabadiliko yakaja, ndipo hali ya fedha ikaanza kuwa na mzunguko, na hata mashirika ya umma kununua mazao, mtama, muhogo na mahindi, basi wananchi wakaanza kupata fedha. Kwa hiyo leo mkoa wa Kigoma una maendeleo kwa sababu sasa mazao ya biashara yapo na hata mazao ya vyakula, na mkoa ule kwa ujumla una ardhi nzuri, una rutuba,
Ardhi ya kilimo.
ardhi ya kilimo, halafu pia zao la michikichi ambapo wanapata maziwa, alafu wana mafuta samahani, na pia kuna samaki inaitwa mgebuka na dagaa. Ule mkoa kwa kweli, hasa ile eneo la ziwa, kuna maendeleo makubwa sana. Hata wilaya ya Kibondo kwa sasa kuna mazao ya kahawa, pamba na mengineyo. Hata ya mazao ya chakula, kwa mfano karanga, Inakuwa ni zao la biashara, hata kama ni ya chakula, lakini watu wanauza wanapata fedha, muhogo, mtama. Kwa hiyo maendeleo yapo kutokana na hayo mazao, na kwa kweli wao wameenea karibu nchi nzima, hata Tanzania nzima, kwa sababu Dar es Salaam ukienda Mwanza, Tabora, Mpanda kule utakuta Waha wamejaa.
Tanzania nzima utakutana na Waha.
Sasa idadi yao imepungua ukilinganisha na sensa ya miaka ya huko nyuma, walikuwa ni wengi.
Unafikiri ni kwa nini idadi imepungua?
Ni kwa sababu ya kutafuta maisha, ndio sababu wanatawanyika kutafuta maisha, na ni wafanya biashara, ni wakulima. Kwa hiyo unakuta kwamba shughuli zote wanazimudu.
Ni kwa nini sasa kuna nadharia hii ya kusema kwamba Waha ni wabishi na ukikutana nao kweli kweli akikukatalia jambo lake ni amekataa kata kata? Ni kwa nini Waha ni wabishi?
Ni kwamba mimi sijauliza, lakini ndio kama asili yao. Na unaona hata yule kuna shujaa mmoja anaitwa Mshiwampamba, yaani nimesoma kitabu ambacho kimeandikwa juu ya habari yake, nikaona kwamba huyu mtu alikuwa na roho ngumu.
Tumfahamu vizuri, alikuwaje kuwaje huyo mtu?
Huyu mtu ni mtu aliyezaliwa pale pale Kigoma, na yeye alizaliwa na wazazi wake, akakua. Baada ya kukua akawa mkulima, akawa mfugaji. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, alikuwa na kuku, alikuwa na kondoo. Ni sehemu ambayo iko kama kusini ya ziwa Tanganyika. Sasa Kigoma iko kaskazini kidogo, lakini ni karibu karibu, sio mbali sana. Sasa yeye akaangalia kwa ng'ambo ya ziwa, akaona moshi. Sasa akapata wazo, akasema ule moshi ni wa nini? Huenda kuna watu kule wanaishi.
Kuna watu kule.
Baadaye tena siku nyingine akaona moshi. Mara ya pili, mara ya tatu akasema huenda kuna watu. Sasa nitafanya juhudi niende huko hata kama sijui. Kwa hiyo ikabidi huyu Mshiwampamba achukue jukumu la kwenda kukata mti ambao anajua utaweza kumsafirisha, atatengeneza mtumbwi aweze kwenda kule. Sasa alipokuwa ameutengeneza tayari, lakini kwanza ili gogo la mti alilivundika. Maana yake kuvundika ni kuliweka mahali akalifunika na majani na nini ili liweze kupata uvundo tuseme. Na baada ya kupata uvundo ndio akaweka vijana wakachonga mtumbwi. Baada ya kuuchonga akaenda kuaga ndugu na jamaa kwamba jamani, mimi nasafiri naenda nchi ya ng'ambo. Basi ikabidi wamwage, lakini kumwaga wakamchinjia ng'ombe. Baada ya kumchinjia ng'ombe, baadhi ya nyama wakazikausha, wakamfungashia na ugali wa muhogo unaitwa lowe, na pamoja na chumvi.
Akaondoka nazo.
Na chumvi hii inapatikana katika eneo moja inaitwa Uvinza. Na hata marehemu baba yangu alienda kuchukua chumvi wakati fulani, akabeba kwa kichwa kutoka huko Nyaronga, kijiji cha Nyabibuye, kupita Kakonko, akapita Kibondo, akapita Makere ya Kasulu, akaenda mpaka kule Uvinza, na baadaye wakarudi na chumvi. Kwa hiyo sasa Mshiwampamba alikuwa na mke na watoto, na akamwacha huyo mke na watoto wake, akavuka ziwa Tanganyika, akafika kule Kongo na akawakuta Wakongomani au watu wa Kongo.
Huyu Mshiwampamba alikuwa na mke na watoto.
Basi alipofika alikaa kwa muda mrefu mpaka alijua lugha yao.
Na yeye alikaa kwa muda mrefu zaidi.
Mwanza alipofika wanatazamana, hawaongei, hawaelewani, ni kuongea labda kwa ishara, sijui lugha gongana.
Hawaelewani. Lugha gongana.
Lugha gongana inawezekana ukasikia, lakini sasa anasikia lakini haelewi. Akakaa kule mpaka akajua lugha yao, na wakamtembeza katika maeneo yao, wakaweza kula, kunywa na nini maisha. Lakini baadaye akasema, jamani, nimewaona sasa, naomba mniruhusu nirudi. Wakamruhusu.
Kule alikokuwa ameenda Kongo hakuoana mwanamke mwingine.
Hakuoa, aliishi hivyo tu, hakutamani kuoa Mkongomani au kuoa mke wa Kongo. Kwa hiyo aliishi na wale ndugu tu, na baadaye alipoamua kurudi wakamruhusu, wakampa na watu wa kumsindikiza na wakarudi. Na aliporudi wakafika wakamkaribisha, na yule mke wake kwanza alikuwa ameanza kukata tamaa kwamba mume wangu huenda amekufa kwa sababu ya mawimbi ya ziwa Tanganyika, maana sasa hajarudi ni muda mrefu ndugu.
Labda huko atakuwa amekufa au inakuwaje?
Lakini ndugu zake walikuwa na matumaini kwamba atarudi, yupo atarudi.
Yupo.
Kwa hiyo aliporudi, mke alifurahi kumuona na ndugu na jamaa na watoto wake. Kwa hiyo Akawa amerudi. Na hawa Wakongomani sasa, watu wa Kongo waliomsindikiza walipoamua kurudi, walipewa zawadi ya chumvi na vitu vingine, wakarudi kwao. Kwa hiyo ujirani mwema wa nchi ya Kongo na Tanzania ulianzia kwa ajili ya huyo ndugu Mshiriwampamba.
Nchi ya Kongo na Tanzania.
Na neno Mshiriwampamba ni jina ambalo alipewa kwa sababu alipotaka kusafiri aliwaomba wamfungashie vitu vya safari. Maana yake awe na chakula cha kutosha, asije kutabika njiani. Kwa hiyo walimfungashia nyama zilizokaushwa, walimfungashia chumvi, walimfungashia huo ugali wa lowe ambao hauharibiki, hata kama ni miezi miwili mitatu utakuwa nao na utakula, haukudhuru. Ni ugali mzuri sana. Na kwa nyama, ndugu yangu, unakubalika, hata kwa samaki unakula vizuri. Ila sasa unatengenezwa kule kule maeneo ya Ujiji na Kigoma. Kwa upande wa Kakonko, kwa upande wa Kibondo, Kasulu, labda huu umeletwa kuuzwa ndio utaupata, na ni mpaka watu maalumu ambao wanauza.
Wewe Umeshawahi kwenda kuvuna chumvi na mzee wako?
Hapana, sikuwahi, maana
Na mazingira yale hukuwahi kuyaona?
sijayaona, sijafika hata leo.
Na kukusimulia wanakuambia ni maeneo ya aina gani?
Labda ni sehemu ambayo ni kama wanaita tindiga, yani mahali penye maji maji. Kwa hiyo wanachota yale maji, halafu wanaweka kwenye sufuria, wanachemsha. Wanapochemsha yale maji yanakauka, chumvi ndio inapatikana. Sasa kutokana kwamba kuna kiwanda leo, wana mapipa makubwa ambayo wanachota hayo maji, wanaweka kule, wanachemsha na maji hayo sasa, kwa sababu ni kama sehemu ya tindiga, sehemu ambayo yanatoa maji maji, hayakauki.
Na maji hayo hayakauki. Kuna chemchemi.
Na kwa kweli labda nifanye mpango nikatembelee huko.
Tuende kwenye swala jingine ambalo watu wengi wanalifurahia zaidi, swala la chakula.
Ndio.
Mimi nikija Kigoma, mwisho wa reli mtazamaji, nikienda Kigoma nitapata vitu gani?
Kwa mfano pale mkoani, tuseme makao makuu ya mkoa, ni kwamba wana huo ugali wa lowe, wana dagaa, wana hiyo samaki ya mgebuka. Kwa hiyo wanakula ugali wa muhogo sana sana eneo lile la Ujiji, Kigoma na Mwandiga, eneo hilo, na mafuta ya mawese, hayo ndio wanayotumia. Na sasa zaidi sana dagaa na samaki, hao ndio utawapata pale.
Migebuka.
Lakini ukija mgebuka, lakini ukija Kibondo, ukija Kasulu, ndugu yangu, ni ugali maharage. Ingawa samaki wa mgebuka wanaletwa, lakini wa kuuzwa, lazima ununue ndio upate samaki. Lakini kwa kule Ujiji na Kigoma, si wanavua pale pale, ziwa liko karibu, ni rahisi kupata chakula hicho, dagaa. Na tena kuna dagaa wale wabichi wanaita mteke. Kwa hiyo unapata hiyo chakula. Sasa ukija Kibondo bado ni ugali maharage, lakini kuna ndizi vile vile, viazi vitamu, muhogo. Ukija Kakonko mpaka kule Nyaronga au Nyabibuye nilikozaliwa ni ugali. Lakini sasa kuna ugali wa mtama, kuna ugali wa mahindi. Kwa hiyo vyakula vinatofautiana. Kwa mfano enzi zile ambapo mimi nilizaliwa, chakula kikuu ilikuwa ni ugali kwa maharage. Na kwa kweli maharage yana protini, na hata nisikia maharage yana protini sawa na nyama tu.
Ndio maana unaonekana bado kijana kabisa yani. Kwa watu wengine ambao umesoma nao sasa hivi, inawezekana unakuwa unawatofautisha. Nini ambacho kimekufanya wewe kuwa strong mpaka sasa hivi?
Kwa kweli ni neema ya Mungu tu kwamba siwazidi, kwa sababu ni kwamba nilitoka katika familia maskini, niseme hivyo, kwa sababu kipindi kile nimezaliwa mimi, kwanza niliugua chini katika umri ule chini ya miaka 5 niliugua ugonjwa sijui ilikuwa nini, kuharisha, baadaye nikapata tatizo la macho. Kwa hiyo ilikuwa siwezi kuangalia mwanga, ni kuinama tu, mpaka bibi yangu marehemu, mama wa baba marehemu akaniita njonde, maana yake kuinama hivi, siwezi kuangalia mwanga. Basi baadaye nikapona, nikaendelea.
Na kwa hiyo nakumbuka kwamba kipindi kile tumeanza kukua maisha yalikuwa duni. Baba yangu alikuwa marehemu anafanya kazi ya vibarua, kubeba kamba za katani, kulima, nini, mambo mengi sana. Lakini baada ya kupata neema ya wokovu, hapo maisha yakabadilika, mimi mwenyewe na hata marehemu baba yangu, kwa sababu kipindi kile tuko wadogo, tulikuwa watoto 7 ambao tulijaliwa kukua, wa kiume watatu, wa kike wanne. Kwa hiyo ilikuwa familia ya watoto wengi, 7 sio wachache. Sasa chakula ilikuwa ni shida kwa kweli, mpaka mzee au marehemu baba akafanye kibarua cha kulima, apewe maharage, apewe mahindi, na kufanya vibarua na kadhalika. Kwa hiyo nilipoanza shule akapata na rafiki yake ambaye alikuwa ni msimamizi wa kutengeneza barabara. Kwa hiyo ikawa yule kila mwezi wa 7 mpaka wa 9 anampa kibarua. Kwa hiyo anapata pesa ya kulipa karo, kulipa kodi yake na kununua nguo ya mama na sisi watoto ambao ni wanafunzi.
Naamini umejifunza mengi kuhusu historia ya Waha. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya kipindi hiki cha Mila na Desturi. Tuungane tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, na kwa niaba ya wote walioandaa ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata hapa hapa Lumen TV.